Nahamia swali linalofuata. Mheshimiwa Esther Edwin Malleko, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Shukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 576 lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, Wizara inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha mifugo inachanjwa kwa wakati ili kudhibiti magonjwa ya mifugo, ikiwemo kutoa elimu juu ya umuhimu wa kuchanja mifugo kupitia vyombo vya habari, maonyesho mbalimbali yakiwemo maonyesho ya Nane Nane, Sabasaba na programu mbalimbali za utoaji elimu kwa umma na mafunzo rejea kwa wataalamu wa mifugo. Mheshimiwa Spika, mkakati mwingine unaotekelezwa na wizara unahusu uchanjaji wa lazima wa mifugo, ambapo mwaka 2020 wizara iliandaa kanuni za chanjo za utoaji wa chanjo, yani the Animal Diseases Vaccination and Vaccination Regulation ya mwaka 2020, ambazo zinamtaka mfugaji kuchanja mifugo yake kuendana na kalenda ya uchanjaji wa magonjwa ya mifugo. Aidha, kupitia mkakati huo wizara imeainisha magonjwa 13 ya kipaumbele ambayo yanadhibitiwa na kutumia chanjo.
Mheshimiwa Esther Malleko.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini kumekuwa na kusuasua katika kutekeleza sera hii ya uchanjaji wa lazima. Nini mkakati wa serikali kuendelea kutoa elimu na kuhakikisha sera hii inazingatiwa kwa uhakika zaidi? Lakini swali la pili, nini mpango wa serikali kutoa elimu kwa wafugaji, kwa sababu wafugaji wengi wamekuwa wakitumia antibiotiki kiholela na ambayo baadaye zinaleta athari kwa watumiaji? Tukataka kujua nini serikali imepanga na kutoa elimu kwa watu hawa ili waweze kuzingatia jambo hili.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na hili la kutoa elimu kwa wafugaji kutokutumia antibiotiki kiholela. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba mifugo yetu hii hasa ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika wanaishi kama ambavyo binadamu wanatakiwa kuishi. Wanaumwa na baadaye wakizidiwa, wakishindwa kutibiwa, basi wanakufa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafugaji wote kwamba mifugo yetu hii lazima tuichanje ili iwe na ubora kwa matumizi ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji wetu lazima wajue kwamba mifugo hii inapokuwa inaumwa ni vizuri kuwasiliana na maafisa mifugo wetu ili waweze kufika kwenye eneo husika, waangalie mfugo huu unaumwa nini, ili waweze kushauri ni aina gani ya dawa inatakiwa kutumika. Na sio tu kuchanja, ni sio tu kuwapa madawa, sio tu kuwalisha madawa ambayo hayaendani na ugonjwa unaoumwa. Mwisho wa siku tunaweza tukapelekea mfugo huo kupoteza maisha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafugaji wote, mfugo unapokuwa umeumwa ni vizuri kufanya mawasiliano na maafisa mifugo ili waje waone, waweze kutoa ushauri ni aina gani ya ugonjwa. Kwanza wampime ng'ombe huyo, kama ni mbuzi wampime, wajiridhishe ni ugonjwa gani anaumwa, kisha waweze kumtibu kadiri ambavyo inatakiwa. Lakini hili la chanjo, uchanjaji hii ni kweli imekuwa ni zoezi la kusuasua, na ndio maana tulivyoona zoezi hili limekuwa la kusuasua ni kwa sababu mfugaji anaona ni gharama kuingia kuchanja ng'ombe yake, lakini haoni baada ya kuchanja huko kuna faida kubwa sana kwenye mifugo yake. Serikali imekuja na mpango madhubuti na tunawashukuru sana waheshimiwa Bunge. Hivi juzi mlitupitisha budget, mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 tutapitisha chanjo ya lazima kwa wafugaji wote, na jumla ya shilingi bilioni 29 imetengwa kwa kazi hii maalum, na wafugaji wote wanapaswa kuonyesha ng'ombe zao ziko wapi, mifugo yao iko wapi, mbuzi ziko wapi, kwa ajili ya kupata chanjo. Na chanjo hii itasaidia sana kuboresha mifugo yetu ndani ya nchi ili waweze kupata soko nje na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mwaka huu tutakuja na chanjo hiyo, na chanjo hii itakuwa ni ya lazima kwa wafugaji wote, na wafugaji wote lazima walete ng'ombe zao, mifugo yao yote ili iweze kupata chanjo hiyo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.